Kama ilivyo ada yetu kila Jumatano, tugeukie basi masuala ya sayansi na teknolojia. Siku hizi kwa kutumia teknolojia ya kisasa ni rahisi kukarabati na kubadilisha video, picha na hata sauti na kuwa kama za watu wengine. Wasiwasi unaendelea kuongezeka kwa sababu ya idadi kubwa ya video na picha bandia zinazochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Hali hii imepelekea baadhi ya makampuni makubwa ya mitandao ya kijamii kupiga marufuku ukarabati kama huo uitwao deepfake, hususan kwa sababu unatumia kwa njia ya kuwapotosha wapiga kura, kuwaelekeza katika uchaguzi wa Marekani wa mwezi Novemba mwaka huu. BMJ Muriithi anasimulia ripoti ya mwandishi wa VOA Matt Dibble.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time. Moving
Tangu mwaka 2018 ambapo mwigizaji Jordan Peele aliiga sauti ya Barack Obama na kufanya picha yake ionekane kama ni yeye alikuwa akizungumza, imeendelea kuwa ni vigumu sana kutofautisha video za kweli na bandia. Deepfakes wanatumia programu za kompyuta kukarabati video na sauti na kumfanya mtazamaji kuamini uhalisia wake. Teknolojia hiyo inakuwa kwa kasi kubwa na hivi karibuni huenda ikawakanganya hata watazamaji ambao ni vigumu kuwadanganya. Hali hii inaibua wasiwasi katika mwaka ambao kutakuwa na uchaguzi hapa Marekani.
So-called deep fakes that enable malicious actors to foment chaos, division, or crisis, and they have the capacity to disrupt entire campaigns, including that for the presidency.
Deepfakes inawezesha watu wenye nia mbaya kusababisha ghasia, mgawanyiko au mzozo, na wana uwezo wa kuingilia hata kampeni za rais.
Makampuni ya mitandao ya kijamii yametoa matangazo mengi kwamba yataziondoa video zinazopotosha, lakini kwanza lazima wajue ziko wapi. Mbinu za kiteknolojia za kutafuta na kutambua ukarabati haramu wa picha, video na sauti zinaendelea kuimarishwa. Hany Farid, mtaalamu wa sayansi ya uchunguzi wa kidijitali wa uhalifu, ana wasiwasi kuhusu athari za video na picha hizo kwa uchaguzi ujao.
And one way you could imagine doing that is 48 hours or 24 hours before election night, before primary, releasing a damaging
Na njia moja ni, hebu fikiria hilo likitendeka saa 48 au saa 24 kabla ya siku ya uchaguzi, kutoa video gushi ya mgombea akisema maneno ambayo kwa kweli hakuyasema.
video of a candidate saying something that they never said.
Timu ya Faridi inatoa mafunzo ya programu maalum ya kompyuta ili kuweza kugundua video bandia, ambayo pia inapitia kwa haraka video nyingi za wagombea ili kutambua tabia zozote zisizo za kawaida.
We take a video and we track the face over time.
Tunachukua video na kutazama uso wa mtu kwa muda.
So the blue box is telling me how the head is rotating in three-dimensional space.
Kwa hivyo kijisanduku cha samawati kinaonyesha jinsi kichwa kinavyogeuka geuka.
The green lasers coming out of the eyes is telling me where he's looking.
Miale itokayo kwa macho inaonyesha anakotazama.
And then we can use those measurements to distinguish a deep fake of somebody from an authentic Our hope is to make this technology available to mainstream journalists and then allow them as video journalists, and then allow them as videos start to hit to authenticate them or not.
Kisha tunatumia matokeo yake kubaini kama ni video bandia au ni ya kweli. Matumaini yetu ni kwamba teknolojia hii itaweza pia kutumiwa na waandishi wa habari wa mashirika makubwa ili wao pia waweze kutofautisha video za kweli na bandia.
Wakfu wa programu za kompyuta wa AI pia unajiunga na juhudi hizi.
The model is able to identify part of the video is.
Mfumo huu unaweza kubaini ni sehemu gani ya video ambayo imekarabatiwa.
Kampuni hii ya teknolojia ya mjini San Francisco, California inabuni mifano ya binadamu.
Soon I can go with you everywhere you go.
We want to recognize the potential harm of the kinds of technologies that we are creating.
Tunataka kujua athari zinazoweza kutokana na teknolojia tunazobuni.
Kwa sababu sio rahisi kuziona video zote zilizokarabatiwa, kampuni hii inazindua mfumo uitwao Reality Defender ambao unajumuisha vifaa vya kiteknolojia kutoka kwa watafiti mbalimbali ambavyo pia vinaweza kutumiwa na watu wa kawaida. Wanaotumia mitandao pia wana jukumu muhimu katika kukabiliana na kuenea kwa habari potovu. Wataalamu wanasema ni muhimu kuwa makini unapopekua mitandao ili kujua ni habari, video, picha au hata sauti ambazo ni za kweli na ni zipi za kupotosha. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.